Mwanamke hodari ni yule anayetimiza malengo kwa juhudi na mikakati maalum. Mwanamke asiyekata tamaa hufanya lolote zuri na lenye faida kutimiza malengo yake kibiashara ili kupata riziki. Benki ya Azania inaungana nawe mwanamke hodari kwa kukutengenezea akaunti na mikopo sahihi kwa ajili yako wewe ambaye ni mwanamke wa kisasa, hodari, imara, unayejali maendeleo na mwenye maono ya kusimamia yale yanayonufaisha maisha yako na jamii inayokuzunguka.
Hello mwanamke hodari, labda unajiuliza ni nini sifa ya kufungua akaunti ya mwanamke hodari? Hii akaunti ya mwanamke hodari ina sifa nyingi sana ambayo inaweza kumnufaisha mwanamke katika kufungua akaunti hii. Ya kwanza, akaunti hii haina gharama yoyote ya kufungulia. Ya pili, haina gharama au makato ya mwezi. Ya tatu, akaunti hii ukienda kutoa fedha zako dirishani haina gharama yoyote. Bila kusahau, akaunti hii tunakupatia kadi ya Visa card ambayo unaweza kuitumia hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumia fursa ya kufungua akaunti ya mwanamke hodari.
Azania Bank ni benki kibiashara ambayo imesajiliwa Tanzania. Benki ambayo iko katika kundi la mabenki makubwa, kwa maana mabenki ambayo yana mali zisizopungua thamani ya shilingi trilioni 1. Benki hii inamilikiwa na taasisi za kizao kwa maana mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumekuwa tukihudumia mathalan sekta ya wateja binafsi wanaopata huduma za akiba pamoja na mikopo binafsi, lakini pia kwa makampuni ambayo yenyewe pia yamekuwa akipata huduma za kupitisha fedha na kuweza kuwezesha miamala mbalimbali, lakini pia mikopo. Huduma zetu tumeendelea kuzisambaza na siku hadi siku tunahakikisha kwamba tunakuwa mbele kabisa katika kuweka ubunifu, na mojawapo kati ya jambo ambalo tumekuwa tukiliona ni jinsi gani mwanamke wa Kitanzania amekuwa na ni sehemu kubwa sana au ni chumvi katika ukuaji wa sekta mbalimbali.
Katika kuendeleza juhudi za kumkomboa mwanamke, benki yetu ya Azania imekuja na mkopo huu wa mwanamke hodari, ambapo kwa ufupi sifa za mkopo huu ni kwamba kwa mara ya kwanza tunaenda kumkopesha mwanamke kwa riba ya 1% kwa mwezi, na hii ni kwa inakatwa kwenye ule mkopo na uko umebakia na sio ile flat rate ambayo imekuwa ikizoelewa kwa wanawake wengi sehemu mbalimbali. Lakini jambo la pili kwenye upande wa mkopo tunasema mwanamke kile kiasi ambacho ameweka kwenye akaunti yake tutaweza kumkopesha mpaka mara 4 ya kile kiasi ambacho kwenye akaunti yake. Mara zote tumezoea kama una shilingi milioni 10 utapewa labda milioni 8, lakini kwa mara ya kwanza Azania Bank tunaenda kupatia milioni 40 kama una milioni 10 kwenye akaunti yako. Na kitu kingine, riba ya mkopo huo tumefanya kuwa ni nafuu mno, ni 1% tu, 1% kwa mwezi, na hiki sio flat rate, ni inakatwa kwenye kiwango cha mkopo wako uliobakia. Kwa lugha ya kitaalamu wanaita reducing balance. Kwa hiyo ni 1%. Na jambo jingine ambalo tumefanya kubwa sana ni kwa upande wa dhamana. Kwa upande wa dhamana, tunajua mwanamke ana changamoto za umiliki wa ardhi, na hata kama amefanikiwa labda mume wake anamiliki ardhi, lakini sisi akina baba tumekuwa si wepesi wa kuachilia dhamana zitumike kama dhamana kwa wake zetu wanapokuwa na kopa. Kwa hiyo pia katika hilo tumefanya maboresho ambapo kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali tumeweka dhamana ambayo itamkava mwanamke ili yeye abaki tu akibaki na biashara. Mambo ya dhamana kama Azania Bank tunayaweka vizuri. Jambo jingine ni habari ya bima ya mkopo. Ule mkopo mwanamke una bima, ili ikitokea amepata changamoto yoyote, amepata janga lolote, basi ile dhamana ndiyo itakayolipa ule mkopo. Na bima hiyo inakava maeneo mawili, kifo na maradhi. Amepata maradhi ambayo daktari amethibitisha kwamba huwezi ukaendelea na shughuli zako kwa kawaida, basi bima italipa huo mkopo wako. Kwa hiyo kwa ufupi, Azania Bank tumejipanga kumkomboa mwanamke, na nipende kuwakaribisha Azania Bank. Tunasema ni benki inayozidi matarajio, na kwa kweli wewe ni mwanamke hodari, fanikisha.
Ewe mwanamke, wakati ni sasa, chukua hatua. Wewe ni hodari.
Ushuhuda wa wateja wetu.
Habari mwanamke hodari. Naitwa Catherine Haule, mkurugenzi wa Kavea Enterprises Limited. Ni mdau na mjasiriamali. Nina benki na Azania Bank toka mwaka 2015 mpaka sasa. Azania Bank imenikuza kwa kiwango cha juu sana. Nikitoka kwenye vituo vitatu mwaka 2015 mpaka sasa hivi na vituo 116 kwa Tanzania bara na visiwani, ambao nimeweza kutoa ajira zaidi ya wafanyakazi 618 mpaka sasa hivi.
Mimi naitwa Esther Cassian Ngamilo, ni mama mfugaji wa kuku wa mayai. Nafuga pia na kuku wa nyama. Nimeanza kufuga miaka 30 iliyopita, ambao nadhani sasa hivi ni umri wa mtu ambaye mtu aliyezaliwa miaka 30 iliyopita atakuwa ni mtu mzima sasa hivi. Nilianza kidogo kidogo sana kufuga, nilikuwa nimeanza na kuku 500, lakini nawashukuru sana Azania Benki. Wamenipa mikopo, nimeanza kukopa kidogo kidogo mpaka sasa hivi hapa nimekopa na idadi ya kuku wasiopungua 25,000 ambao wananipatia trei za mayai 400 kwa siku. Kwa maana hiyo, akina mama, naomba msidharau kazi ya ufugaji. Kazi ya ufugaji ni nzuri sana, ambao ukipata trei 400 kwa siku kwa sasa hivi, kwa kweli utakuwa unafanya biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo nawashauri sana akina mama wenzangu, msikate tamaa. Hata kama biashara yako ni ndogo sana, kama mimi nilivyoanza na kuku 500, ningekata tamaa kipindi hicho, hapa leo nisingefika kuwa na kuku wengi kiasi hiki ambao wanafika 25,000, na napata kipato ambacho kwa kweli naweza nikawasomesha watoto, nimewajiri na vijana ambao vijana wangekuwa labda mtaani wanazunguka zunguka wanafanya mambo yasiyoeleweka, lakini kwa sasa hivi wako hapa kazini wanafanya kazi na wanapata mshahara wao na wanaendesha maisha yao. Kina mama, jitahidini sana, mabenki yapo. Kama mimi nilivyoanza na benki, nilianza na benki kidogo kidogo sana. Sasa hivi nimeshafanya biashara kubwa sana ya ufugaji ambayo kwa kweli sasa hivi naona inanilipa na inaendesha maisha yangu. Naomba sana akina mama msiogope, msikae nyumbani mkawaza kwamba tutafanya biashara gani, mbona hii biashara ya ufugaji sio nzuri, labda biashara ya ufugaji ni chafu. Lakini hapana, biashara ya ufugaji ni nzuri sana na inalipa.
All the stars.
Habari, naitwa Elizabeth Elias Kusekwa au Liz Collections, mmiliki wa maduka ya Liz Collection yaliyopo Tegeta Kibaoni na Sinza Mori. Tunajihusisha na mavazi ya kike, ya kiume, pochi, viatu. Azania Bank imenilea, nimekuwa nayo kwa miaka kadhaa iliyopita na haya ndio mafanikio yake. Mwanamke mwenzangu, na kushauri usiogope kubenki na kufungua account Azania. Fanikisha, wewe ni hodari.
Fanikisha, wewe ni hodari.
Mwanamke fanikisha, wewe ni hodari.
Fanikisha na akaunti ya Mwanamke Hodari kutoka Azania Bank.
Fanikisha, wewe ni hodari. Karibu Azania Benki, benki inayozidi matarajio.
Fanikisha, wewe ni hodari.
Fanikisha, wewe ni hodari.